Kwa nini Azam FC hawapenyi kwa Simba na Yanga?
Hivi mimi kidogo mimi kidogo huwa
Hizo hoja zitaibuka tena hizo.
The issue ni ushindani. Yanga akikutana na Azam kinachimbika. Kwani msimu huu sikamfunga? Simba akikutana na Azam game ni tough kweli kweli. Lakini tofauti na Simba akikutana na Ken Gold. Sijui kama mnaelewa point yangu
Yaani unajua
Kuelewa.
hapo.
Mimi nakuelewa.
unasikia kitu ambacho watu wamekuwa na kihukumu ni matokeo ya mwisho ya mchezo. Kinachotokea kiwanjani ili hayo matokeo yapatikane ndo swala la msingi, ndo ushindani tunaozungumza sisi, kwa sababu unajua kuna game timu inafungwa ila unasema yes, yani mtu kashinda ila kimepigwa humu ndani.
Katikati ya uwanja.
Sio mtu unafungwa ni kama vile ulikuja kutembea tu, umekuja safarini.
Alafu Evans, watu wawekeze kwenye hizi timu za madaraja ya kati, lakini pia ushikaji upungue. Yaani haiwezekani leo Simba anaenda kucheza sehemu watu wanajua kabisa hili ni tawi.
hivi mimi Hans, mimi
Sijui kama mnanielewa. Yaani ni must kwamba hizi alama lazima, au Yanga anaenda sehemu ni tawi.
kuna kitu nataka kuuliza.
Watu wawe professional.
Hivi kusajili tu wachezaji, unaenda Sierra Leone unaleta mchezaji, unaenda Ghana unaleta mchezaji, hiyo inatosha kusema kwamba klabu za Tanzania zimewekeza?
Amna, na kama kuna kitu kamanda utakumbuka.
Yani kwa maana halisi ya neno uwekezaji
Uwekezaji.
Si ndo hapa tuliambiwa wachezaji wanatakiwa kusajiliwa ni national team materials. Ila sasa hivi watu wanasajili tu ili mradi
Ni moja ya uwekezaji.
Ni
ni moja,
Moja ya uwekezaji.
moja uwekezaji.
usiokuwa na tija.
sio
Ndio. Kwa
Kwa nini
kwa sababu neno,
sababu Pep
unasema hamna tija?
kwa sababu
Guardiola ili aweze kufanya vizuri lazima awekeze kwa wachezaji bora. Ni mfano tu nimeutoa.
Pep sio yeye anawekeza, bosi wake ndo anawekeza.
Sasa si ndio maana ndio nimegusia mfano huo tu.
Yaani
Mfano hai ni Singida.
Yeah. Yeah.
Singida leo wanasajili wachezaji, wanamchukua sijui nani, wanamchukua nani.
Je, swali
Na makocha pia.
Timu inaleta ushindani.
langu lingine Hans, hiki kwa mfano wanachokifanya Singida, how sustainable is it? Yani kinaweza kuendelea kwa muda mrefu kiasi gani hivi hivi vis-a-vis wao Singida kuinvest kwenye mchakato wa kudevelop wachezaji wao wenyewe?
Sasa yani kwenye mwendelezo hapo itakuja ni topic nyingine. Hiyo na yenyewe ni topic nyingine.
Kwenye hilo tupo mguu pande mguu sawa. Tupo njia panda.
Hiyo ni topic.
Narudia swali langu, how sustainable is it? Yani kwa maana kwamba hili litaendelea kwa muda mrefu kiasi gani?
Ya.
Kwa sababu kwanza unajua ni hela nyingi zinatumika kusajili hao wachezaji.
Si zipo.
Kwa hivyo kama timu haitotwaa ubingwa in the next 5 years ama kuwa inashiriki mashindano ya kimataifa regularly, sawa, hatuoni kwamba yani tukihoja,
Kamanda, ngoja nikukatishe. Hoja yako kamanda ni kwenye kuwekeza kwenye vijana ambao unawa groom wewe mwenyewe, alafu unawapandisha wanakuja kukusaidia.
kwa sababu angalia,
Kuna watu
Kitu kama hicho hakiwezekani kwa sababu hatupo tayari.
tukihesabu kwa mfano hata tukiachana na Singida United, sawa, tukawaangalia Simba na Yanga, kiasi cha fedha kinachotumika kulipa mishahara, kulipa signing fees, kuwalipa mawakala, sawa, na kuja kulipa fidia za kuterminate mikataba.
Ndio. Ndio.
Hiki kiasi ukicombine ni hela nyingi ambazo zinatosha kuinvest kwenye academy.
Kamanda, narudi kwako tena na kutupia hili swali. Unafikiri tuna utayari kiasi hicho wa klabu zetu
Sasa
sasa tusiseme yani tuna
kuzalisha? Ndio maana nauliza, unafikiri tuna utayari huo?
tunategemea kushinda vipi? Mimi sifikiri, na ndio maana nauliza.
Ndio.
Sasa tutashinda vipi? Kwa sababu unajua hizi timu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika pia hazitegemei tu wachezaji wa kununua, zina strong base ya wachezaji wa ndani.
Yeah. Wametengeneza misingi iliyo sahihi.
Manake
sasa tumesema ligi yetu ni bora.
sikumbuki lini timu iliyotoa ubingwa ikiwa na asilimia zaidi ya 50 ya wachezaji foreigners kwenye mashindano haya ya Afrika.
Na
Waangalie Ahli, watanunua Percy Tau, watanunua Wessam Abu Ali, watanunua nani, lakini 75%
ni loko.
Wachezaji.
ya uti wa mgongo wa Al Ahli ni wachezaji waliokuwa developed na Al Ahli wenyewe ama Egyptian football system.
Na ndio maana
Sawa, watafute Esperance.
ukija kwenye viwango vya ubora barani Afrika, Ahly ni ligi namba 1.
Barani Afrika.
Kwa maana ya Misri.
Sisi ni Watanzania. Kwa hiyo sisi tunajitafuta ili kufika huku.
Sasa sisi unajua kwa mfano ukienda IFFSH,
Hawa tayari washafika. Sijui tunaelewana hapo. Evans, unataka kusema nini?
Yani kitu ambacho mimi nataka kukizungumza, unajua watu ile rank ya CAF ndo inayotaka kuaminisha kwamba tuna ligi nzuri.
Ndio.
Ile ni rank kwa sababu ya mashindano ya CAF, sio ubora wa ligi yako. Tukienda kwenye ubora wa ligi yako ndo hapa tunaanza kuzungumza mechi ya Dodoma na Young Africans, watu wanaenda kushoto.
Sasa hayo mashindano ya CAF si ndio yana combine, baada ya hapo watu ndio wanakuja kutoa viwango sasa.
Alama zinazokusanywa kwenye mashindano ya CAF sio alama unazozipata kwenye ligi yako.
yani ukiangalia kwa mfano, ukiangalia mchezo wa fainali ya mwisho tu hii, fainali ya mwisho ya CAF Champions League.
Da.
Sawa. Kikosi kile cha kilichoanza cha timu iliyoshinda kilikuwa na wachezaji wawili tu ambao sio hawatoki Egypt, Percy Tau pamoja na Wessam Abu Ali. The rest wote walikuwa wanatoka Misri, ambao wameanzia soka lao pale Ahli au wameanzia soka lao kwenye klabu nyingine, Ahli ikawanunua.
Ndio maana bado katika hiyo hoja yako unayozungumza nasimamia kwenye eneo hili. Ahli tayari ni namba 1 kwa maana wana ubora. Kwa hiyo hivi vitu tayari wameshavifanya. Sisi tupo namba 6 kwa ubora. Kwa hiyo sisi tunajitafuta ili kufika huku.
Yani
Na hii ni national debate.
Na ndo tutafikaje?
Ndio tunarudi kwenye swali langu kwamba haya maisha ya kutumia fedha nyingi kupitiliza kwenye kuaccommodate wachezaji foreigners yako sustainable kiasi gani?
Ndio. Ehe, ndio hapo tunakuja sasa kwenye suluhisho.
Na tutatokaje kama hayako sustainable? Tutatokaje hapa kwenda kwenye misingi ya maisha sustainable ya mpira?
Crown Media.
Okay.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.